Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo tunakuja na mada moto moto inayosema
Kutamani maisha ya mtu mwingine.
Unajua kutamani maisha ya mtu, Rebeka, iko kwenye, naweza nikasema ni kila kitu. Unaweza ukakuta unatamani maisha ya mtu tu alivyo, unatamani wanavyoishi mme na mke, labda ukiwaona wanatoka, unatamani
Mm. Unaweza kutamani jinsi ninavyokuona wewe ulivyo, kuwa kama Joy.
ehe, unatamani kazi anayofanya mwingine, unatamani yaani unaweza ukawa unatamani tu maisha ya mtu in general.
Mm. Watoto wake. Mm.
Lakini kwa kusema kweli, tukiongelea hiyo mada, naweza nikasema nimekutana na mstari mmoja wa kutoka
Mm. Mhm.
20:17 yenyewe inasema hivi: usitamani nyumba ya jirani yako, usitamani mke wake, mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Mhm. Wala mume wake. Mhm.
Kwa hiyo Kutoka 20:17 inakataza.
Chochote. Mm.
Umeona?
Na hapo sasa umenishangaza nini ulivyosema chochote. Unajua mada ni ndefu, yani nataka tu kuchombeza kabla tujaingia kwenye mada kubwa. Kwa hiyo ina maana even including wale watu wanaosema ngoja niende nikaongeze sehemu ya huku nyuma ili niwe kama Beyonce, niwe kama Kim.
Mm. Ehe.
Ina maana na wenyewe wametamani, wameivunja hiyo sheria, ingawaje watu wanasema hatuishi katika sheria, oh, sheria haishi, lakini Yesu alisemaje?
Kim Kardashian. Nimekuja kuitimiliza, sijaja kuitangua.
Amekuja kutimiliza Torati. Hajaja
Alisema mimi sijaja kuitangua torati, ila nimekuja kuitimiliza.
ehe, ehe, timiliza
Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo alikuja kuviacha akaviacha viendelee kama vilivyo.
kama vilivyo.
Kwa hiyo hiyo ya kusema usitamani maisha ya mwingine ni ina include a lot of things.
Mm, mm,
Unaweza ukasema kuna ile Kiswahili nacho sasa kinakuwa hakina kama vocabulary nyingi.
mhm,
Unajua tukiongelea kama kutamani ni kutamani, lakini kuna ile naweza nikasema ningependa kusoma kozi uliyoisoma kwa sababu umeni advise ukanipa ushauri kwamba Joy, labda ukifanya na hiki na hiki inakuwa hivi. Hiyo ni tofauti. Kuna vitu vizuri ambavyo kwa manufaa mazuri, lakini hapa tunapoongelea usitamani ni ile unaweza ukawaona watu nje, eh?
mm, mm.
Ukiwaona watu nje unaweza ukatamani. Unajua kuna watu wanawishi angekuwa amemuoa fulani.
Yaani kutamani kuna kuambiwa huku ni kule kwa kuumia roho, yaani sio unatamani ili, yani in a good way, unatamani kwa sababu roho inakuuma, unaona kwa nini, kwa nini?
Exactly. Na una exactly.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Na unajua Rebeka, watu wengi sana kwa kutamani maisha wanayoishi wengine wamepotea na wameharibu maisha yao.
Mm.
Mi ngoja nikuchekeshe kidogo.
Kabisa.
Nakumbuka kipindi ndio tumeoanaoana na mme wangu, kwa hiyo yeye amekuja kunijoin Uingereza.
Mm-hmm.
Kwa hiyo tulivyokuwa kila tunakopita tunaona watu wana, si unajua wapenda nao wanavyofanya huku kidogo busu busu nini, eh? Sasa na kushikana mikono mnatembea.
Shikana shikana mikono.
Sasa bwana, tukapata mgeni. Mgeni alikuwa anakuja kama for a week.
Mm.
Unaona? Siku tumempokea mgeni airport, mgeni akaanza jamani, nimefika huku naona ni huku watu wote wanapendana watu eh. Nikamwambia umesikia hiyo point? Akasema bwana nimesikia. Kwa hiyo nikasema sasa na sisi tukionekana tupendani itakuwa sio. Kwa hiyo cha kufanya akaniambia hivi, maana kipindi hicho mimi nilikuwa naenda kazini, yeye nafikiri ikiwa alikuwa either holiday au alikuwa vipi, lakini alikuwa nyumbani nafikiri. Yeah, yeye alikuwa holiday nafikiri for 2 weeks. Na tulikuwa tunasema itakuwa vizuri at least wewe utakuwa holiday na nani na mgeni.
Na mtoto. Mm.
Sasa eh,
Mlikuwa mna mtoto wakati huo?
hatuna mtoto hapo kipindi hicho hapo, mtoto sisi ndio nani hapo tuko ndo kwanza, yani tumeoanaona tuna kimuda kidogo.
Ah, okay, ndio. Eh. Okay. Mhm.
Basi bwana, sasa tukaanza kupanga ajenda, unaona, ajenda ya siri.
Ajenda ya siri.
Nikamwambia sasa tunafanyaje? Akaniambia wewe fanya hivi, ukiwa unatoka kazini nipigie simu, yani ukifika kile kituo, yeah, obviously ukiwa unatoka kazini nitextie kwamba nimetoka, alafu ukifika kituo cha karibu umeshachukua basi nitumie message kwamba nakuja.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitakuja kukupokea, lakini nikija kukupokea sasa nitakuwa nakuja na mgeni, okay? Kwa hiyo tukija kukupokea ndio tunapiga zile alafu tunarudi zetu wapi? Nyumbani. Kwa nini natoa hii story? Sio kwa sababu Nataka labda kujiaibisha au kufanya nini. Tunafundisha, tunajaribu kukuambia kwamba unaweza ukatamani maisha ya mtu lakini ukakuta ni act.
Ambayo sio real.
Yeah, watu wako kwenye action, wana act, ni movie.
Action, action. One, two, three, camera.
Basi bwana, nafikiri akisikia hii atacheka sana.
Eh.
Akaniambia hivi, kwa hiyo bwana, mimi nikifika hapo, si niko na mgeni obviously siwezi kumwacha ndani, nitamwambia twende tukampokee Joy.
Mm. Mm.
Kwa hiyo akifika tukumbuke kunini kubusu bwana. Kwanza siku hiyo amekuja kunipokea, mimi si nimesahau. Sasa ile nimesahau, namuona mtu anakuja, mi nataka kucheka, ananiambiaje? Eh, kiss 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 kiss. Basi ndio nikakumbuka, kastuka. Tukaenda ile mwa. Umeona? Tunageuza kurudi nyumbani, tumeshikana mikono
Chumu wanasemaga Waswahili, chumu chumu ku-
chum. Mm. Tukashikana mikono yetu hao, tukarudi home. Sasa tulikuwa tunapita, kuna sehemu ambako kulikuwa kuna nyumba ya msusi wangu, alikuwa ni mdada mmoja kutoka Ghana.
Mm.
Basi kumbe anatuona bwana, sisi wala hatuna hilo la lile, kumbe mtu anakuona.
Mm.
Kwa hiyo tumepita, tumerudi nyumbani siku ya kwanza. Kesho yake tena nikaenda kazini, the same thing action.
Ikawa ndio mwendelezo.
Kwa hiyo hiyo ndio ikawa kama imekuwa mazoea au kawaida katika kipindi kile. Sasa siku ya siku mgeni kaondoka, mimi saa shanogewa nakuja kupokelewa na busu
Anza kucheka kabla.
bwana, si nisichukue simu tena, nimemtekstia mtu kutokea kazini, bwana nimetoka, kajibu poa.
Mm.
Nimefika tena kituoni Canning Town, bwana niko Canning Town. Kwanza message haikujibiwa on time. Basi nimepata basi, nikampigia sasa simu, nimeshaingia kwenye basi, maana kwa ukiingia kwenye basi ni kama 3 4 3 5 minutes umefika, ili nikitegemea nitamkuta mtu wapi?
Kituoni.
Kituoni kama kawaida. Tumaishoko bwana. Nimefika kituoni hamna mtu, eh? Sasa nafika nyumbani namwambia, mbona leo hujaja kunipokea? Kama Joyce, acha bwana, sikuwa tuna act. Umeona?
Sasa ndio mkute mtu sasa alikuwa anawaona akasema, jamani, yani yule dada anavyofaidi.
Sio ukuti. Yule msusi wangu, mbona unaenda mbali? Yule msusi wangu sasa yule msusi wangu bwana alikuwa kumbe, kwa sababu ni njia tulikuwa tunapita hapo hapo kwake.
Mm.
Kwa hiyo kama baada ya siku 2 hivi nikawa nimeenda kusuka, nikampigia simu nikamwambia bwana nakuja kusuka, akaniambia poa. Nimeenda, nilivyofika namwambia bwana nimekuja, yeye yuko jamani, nani sijamwona nani, sijawaona na husband wako.
Mm.
Umeona? Nikamwambia una maana gani? Akasema jana nimekuona umenanii, umepita peke yako. Is he okay? Mzima? Mi nikamjibu ah, mzima. Sasa po aibu imeanza kunishika. Akasema unajua nini, yani I really na yani kama I envy you guys, yani kama yanatuonea wivu. Kwa nini?
Umeona sasa,
Eh, anasema kwa sababu naona wewe ukipita na husband wako mnapita mmeshikana mikono. Sasa mimi naona aibu kumwambia wewe, ungejua ile ilikuwa kipindi tunamkoga mgeni, mi mwenyewe ishashushuliwa tena wala haku
ilikuwa action. Lakini unajua hapo Joy, tunacheka lakini hivi ni vitu very real. Unaona kama unavyoshuhudia ni ushuhuda wako mwenyewe.
sana.
Hivi vitu ni vitu real, hatujui vitu. Ndio maana Mungu ameiweka hiyo sheria, unajua, kwa sababu Mungu anajua mwisho kuanzia mwanzo. Kwa hiyo anatuambia kwamba usitamani, kwa sababu hujui behind the scene kuna nini.
Mm.
Wewe unavyoipenda ile mali, ile gari, ile kazi, ile nini, wewe hujui mtu ameipataje ile kazi. Haya, kama hayo ndio maisha ya Joy, kumbe walikuwa watu wako kwenye movie yao wenyewe wameiseti, wanafanya kwa kusudi lao wenyewe wanalolijua wao.
Umeona eh? Hmm.
Lakini sasa wewe mwenzangu ukaenda, mi nimeshaona hata watu tena hapa Uingereza ndio mbaya kweli, unamkuta mtu anaangalia, oh, angalia ile analetewa maua sijui Mothers, afu hizi pressure za maisha, sijui Mother's Day, sijui Valentine, sijui nini, sijui kitu gani, sijui kitu gani unaweza ukamkuta mtu mpaka ana eti ugomvi kabisa, mbona mimi hujaniletea maua, mbona hujaniletea mimi chocolate, unipendi, unifanyi nini?
Hapo sasa
Lakini wote tuna lugha tofauti za mapenzi. Mtu mwingine lugha yake ndio kama hiyo wazungu lugha yao ni affection, ndio lugha yao ya mapenzi.
ni kweli. Mm.
Kwa hiyo wenyewe wanapenda kila saa baby, I love you, wakumbatiane. Wanaweza kukumbatiana hata dakika 5. Saa ingine unaweza kukuta barabarani watu wamelock tu, wamekaa, waendi kushoto, hawaendi kulia, eh?
Yeah.
Hiyo ni lugha yao. Haya, na ndio maana mimi unakuta kwa mfano Mi mtoto wangu alikuwa na girlfriend wa kizungu, umeona, wameshindwana kwa sababu gani? Yule msichana anasema kwamba lugha ya mapenzi ni tofauti. Hiyo sio lugha yake ya kuwa kila saa baby, baby how are you feeling, he he, umeona.
Mm. Um, umeona?
Lakini sisi lugha yetu ya mapenzi wengine ni tofauti, na kila mtu anasisemi wazungu tu, kuna wengine lugha yao ya mapenzi ni kumwambia ile kumteki kuwa unamwambia aise, vipi, unaendeleaje na kazi, kumtia moyo ndio lugha yake ya mapenzi, na mwingine kumsaidia akiwa anafanya kazi, unamsaidia, ndio lugha yake ya mapenzi. Kwa hiyo usitamani, umeona eh?
Mm. Usitamani mali ya mwenzio, yani chochote alicho nacho.
Mm-hmm.
Na ndio maana unakuta Rebeka, hata Wakristo wanaosema wanampenda Mungu, wengine wametumbukia kwenye haya mambo.
Mm, mm,
Unakuta mtu anakaa anaanza kujikompea yeye na rafiki yake, au anaangalia vitu Instagram.
mm.
Unajua na hizi technology nazo zimeleta mambo.
Sana sana.
Mtu anaweza akaangalia watu, unajua kuna watu ambao wanaweza wakawa wanaingia Facebook, kumbe wenyewe ni biashara. Ndio nimekuja kujua siku hizi. Kuna mtu anaingia Facebook kila siku anaposti vitu vya ajabu every day, anaweza akaposti familia yake, kumbe wameamua kufanya vile kwa sababu wanatengeneza pesa.
Brand, wanasema brand.
Wewe mwenzangu na mimi unafikiri hiyo ndio real life yao?
Mm,
Hebu angalia sasa.
mm,
Mimi sasa nikirudi kwenye nani historia yangu utacheka zaidi, kwa sababu nilivyokuja kurudi sasa baada ya wiki 2 tena, nafikiri nilikuwa nasuka nywele, nilikuwa ni nywele zilikuwa fupi, kwa hiyo nilikuwa nasuka sana kendro, kwa hiyo nikawa nasuka karibu every 2 weeks kuzikuza.
mm.
Basi nimerudi sasa kusuka tena nywele kwa yule yule mgana wangu, akaniambia, nimewaona umepita na mme wako hata hamjashikana mikono, eh?
Mgana, mm. Ehe. Umeona, kumbe kumbe Biblia ikosei inavyosema kwamba tuna mashahidi.
Kwa hiyo is he still accept?
Biblia si inasema muwe waangalifu kwa sababu kuna mashahidi wanaowaangalieni.
Umeona eh?
Ehe, endelea.
Akasema mbona nimeona mmepita hamjashikana mikono. Sasa mimi moyo nawaza, mwisho ndo nikamwambia hivi, ah bwana leave us.
Mm.
Unajua tumeona kwamba hii ni culture ya kizungu, eh? Akaniambia no, sio culture ya kizungu. Mimi kila siku I wish nilivyokuwa naona nyewe mmeanza kupita, nikamwambia huyo mume wangu na yeye na sisi tukiwa tunapita tushikane mikono. Can you imagine akanipiga because of that.
Eh, unaona sasa, umeona?
Umeona eh?
Mm.
Yeye ametamani, of course, vitu ambavyo watu wengi wanaishia kutamani sio vibaya.
Mm.
Kila mtu anapenda vitu vizuri, lakini Rebeka, unaweza ukatamani kitu cha mtu hujui, yani ndio kama yeye hakujua sisi tulikuwa tuna act, hata mimi mwenyewe nilitoka kwenye action nikataka kuifanya real, ikataka kuniletea nini kasheshe.
Mm. Yeah. We mwenyewe kujua kwamba kuna una act.
Bora mi nilistuka mapema kwa sababu alinijibu straight, lakini pia
No, yani kwamba yule mwenzako mwingine yeye ndio alikuwa kwenye action zaidi kuliko wewe, angalau wewe ulitaka iendelee.
Ah, yeye alikuwa kwenye action zaidi, na yule uzuri wake ni kwamba mkisema mwakti kitu anaweza akaakti vizuri sana.
Ana act sana.
Umeona, yule ana act asahau. Kwa hiyo hata kuna siku nyingine tena nilisahau, nilikuwa nimeshafanya ile mwa chum, nimesahau kushika mkono tena, akaja akauvuta mkono mkono mkono. Kwa hiyo yeye alikuwa yuko vizuri kwenye kukumbuka, lakini nachojaribu kusema ni kwamba unajua hata Biblia inasema yule anayejua kufanya chema asitende kwake ni dhambi.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema hiyo ni kitu kingine naweza kajitegemea kwamba unapojua kwamba ni kitu kizuri na unaweza kufanya, fanya, lakini usitake kumuiga mtu kwenye maisha ambayo mtu anaishi, kwa sababu kwanza hatujui behind the scene.
Fanya. Mm. Mm. Behind the scene, I say kuna siri kubwa sana kwenye kuta nne.
Yaani behind the scene ndio inayotisha.
Mm.
Yeah. Kuna mtu anaweza akamwona rafiki katika muda mfupi tu, mtu amenunua gari, mtu amenunua hiki, mtu amenunua hiki.
Mm, mm, mm,
Wewe unaenda kuanza kugombana na mke wako au na mme wako. Wako wanaume ambao wanaanza kufikiria kwamba we mwanamke, kwa nini sioni hela yako?
mhm, mm,
Nataka nione hela yako ili tufanye hivi, tufanye hivi, tufanye hivi. Kumbe unakuta kilicho move kutaka kufanya hivyo ni maisha ya mtu mwingine, labda amenunua kitu ambacho ameona labda gari kubwa ya maana au amenunua nyumba. Haya, japokuwa wengi ambao tunaumia kwenye tamaa sana pia ni wanawake. Unaona labda mwanamke amevaa kitu fulani. Ngoja nikuchekeshe sasa kitu kingine.
mm.
Kitu kingine ilikuwa kwamba mimi sasa nilikuwa nimeolewa na Mchaga. Unajua Wachaga wanapenda kupiga mahesabu, unaona, wanapenda kupiga mahesabu na kupenda, naweza nikasema ni watu ambao wanapenda maendeleo, lakini mara nyingine usipokuwa careful, mtu anaweza Yaani akakupa kichaa. Sasa mimi wa kwangu sio kama alikuwa ni ile wa kunicontrol hivyo, lakini alikuwa na tabia moja, nikiingia tu na bag kama nimejinunulia kitu, unasikia ananiuliza nzuri, umenunua shilingi ngapi? Sasa nikawa nawaza huyu nikimwambia bei ambayo ni ya ukweli anaweza kuniletea nini tabu. Kwa hiyo nikawa naweza nashusha bei kitu, nikaanza kuingiwa na hofu ambayo sio. Lakini unaona ni nini hapo, unakuja kukuta kwa sababu labda yeye alikuwa anawaza mambo ya nyumbani kwamba oh, labda tukifanya hivi tufanye hivi tufanye hivi, lakini pia bado naweza nikasema sijui, labda nisiongee kwenye hiyo story sana, nikaja nikatoka kwenye mada yetu, lakini kitu kikubwa ni kwamba usitamani kwamba kwa vile kina fulani wameshajenga nyumbani, sisi bado.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Mtaanza kugombana.
Yani kiufupi ni kwamba kuwa inspired is good, ni inspiration, lakini isikuharibie mahusiano yako.
Yeah,
Kwa mfano kama hivyo unavyosema, kuna watu wengine kwa sababu labda mtu labda ana kitu fulani. Ngoja nizungumzie Tanzania ambayo nimeiona sana. Utasikia mtu, mwanaume gani wewe? Ah, nani tumeshakaa miaka mingapi? Wenzako wenye kazi kama hiyo, hebu waangalie wenzako. Mwenzako ni nani? Mume wako hana mwenzako. Wewe unamwambiaje mume wako kwamba mwenzako?
exactly.
Umeona mwenzako, angalia jirani zetu wamehamia tu juzi, wameshapaka rangi.
Yaani mwenzako kwanza ndio huyo huyo mwanaume wako ndio mwenzio, kwa sababu according to Bible ndio umetoka kwenu umeolewa naye na yeye ametoka kwao ameolewa na amekuoa wewe.
Mwenze, ehe. Mm, mhm,
Ni kweli hiyo point yako ni nzuri Rebeka, endelea.
mhm. Ni- Hiyo lugha ambayo hata lugha ambayo tunaitumia kucompare saa nyingine inaweza kumfanya mtu ikamfanya awe na low self esteem, especially wanaume. Unajua wanaume hawapendi kulinganishwa, uanze kumwambia, oh, angalia baba fulani, wenzetu kila siku wanaenda bichi, sisi ndio tumekaa tu hapa hapa bichi kwenyewe, hata watoto hawakujui wewe.
Yeah.
Umeona, yani
Unajua Rebeka, tunaongea hivi vitu although tunaongea tunacheka, lakini ni real life ambayo inaharibu watu wengi na inaharibu nyumba nyingi sana.
mm, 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 sana. Mm,
Kwanza tunapenda kujikompea, na kwa kusema ukweli kwenye hili, labda wanawake wanaweza wakatukasirikia kidogo, lakini kwa sababu sisi ni wanawake, na naweza nikasema hata sisi wenyewe labda tumeshafanya in one way or the other.
mm, mm. Tulikuwa tempted. Hata mimi nilivyoanza anza, yani hiyo ya kusema sisi wenzako, nilikuwa tena namwambia mume wangu, akaniambia wenzangu ni nani, naomba nionyeshe mwenzangu na mwenzangu humu ndani kwenye hii ndoa na mwenzangu, wakati huo ndio yani labda tuna mwaka mmoja, ndo nikasema kweli this is wrong.
Yeah? Mm.
Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze.
Mimi nafikiri kwa sababu unajua kila unachokisema kinaumba, especially kwa sisi ambao tunamwamini Mungu.
Mm, mm, yeah.
Kila neno ambalo unalisema you make or you destroy. Kwa hiyo unaweza ukadestroy kitu ambacho ni kizuri kwa mdomo wako tu, kwa kumwambia mtu, kwa sababu nafikiri wengi especially wanawake wa Afrika huwa hatujui kumpa moyo mwanaume ambaye tunaye au mtu ambaye tunaye, hata watoto wetu mara nyingine, ili wafanye vizuri.
Mm-hmm. Mm, mm.
All we know is comparison. Hata mtoto
Yaani wewe umeongea vizuri kwa sababu watoto wangu hamna kitu kwanza na ile lugha zetu ambazo labda tunazungumzia hivi yani nye mngekuwa Bongo, yani sasa hivi wenzenu kule wanavyosoma hivi, mama anania, watoto wananiambiaje watoto wangu, no, but we are not there. We are not there. And please, watoto nani tena, mtoto wangu mdogo ndo mwenye maneno.
umeona eh?
Huyu hawa wengine wavulana huwa wenyewe hawabishani na wewe, wanakuacha tu kama ndio umeamua kuongea ongea. Huyu msichana anakuambia, mama, listen, don't ever compare me with anyone. I'm nobody comparison.
Yeah,
Hawa wanafundishwa toka wakiwa shule kwamba you are unique, you are special and nobody in this world is like you. Kwa hiyo mtu asije akakukopea.
exactly.
Sisi ndo tuna na kweli je, umezungumzia kwamba ku neno yana nani, ndio maana neno la Mungu linatuambia mwanamke mpumbavu huijenga nyumba yake. Sorry, mwanamke mwerevu huijenga nyumba yake.
Huivunja. Mwenye hekima huijenga nyumba yake kwa mwenyewe, lakini bali mwanamke mpumbavu huivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Ehe, na mpumbavu huibomoa kwa mikono ya. Unajua zamani kwaga naiona hiyo sentensi kama vile inatuonea, lakini kusema ukweli it is very true, kwa sababu wanawake Mungu ametuumba builders, we are builders, lakini any builder anaweza kubomoa.
Yeah,
Ndio maana nikitaka kubomoa hii nyumba naenda kuita nani? Builder. Siwezi kwenda kumuita fundi cherehani.
aliyeijenga.
Kwa hiyo sisi we are builders and na sisi ni wabomoaji na tunabomoa.
Mm-mm. Yaani wewe unaweza wewe unaweza ukaibomoa pia bila kumuita fundi yule, lakini anaweza kakuua kwa sababu hautajua unatoa jiwe gani ambalo Nakumbuka wakati nafanya kazi sehemu fulani wakaja kurenovate, yani sio kurenovate, walikuja kufanya refurbishment.
Mm-hmm. Yeah. Ehe. Mm.
Kwa hiyo kuna sehemu zingine au vyumba vingine ambavyo ilikuwa inabidi wavikate ili waviunganishe kiwe chumba kimoja.
Mm. Viwe vipa, viwe vikubwa zaidi. Mm.
Hakuna kipindi nilisema kipindi hicho kwamba hawa watu wana akili. Tumo ndani, nyumba haianguki, lakini inabondwa ndani kwa ndani na haikatiki ovyo ovyo kuweka nyufas.
Mm.
Nilishangaa sana. Kwa hiyo wewe ukiwa kama mwanamke, kwa vile tunatakiwa tujenge vizuri, ukianza kubomoa utabomoa, inaweza kakubomokea na wewe, na nyumba ikimbomokea mtu ikamwangukia ndani inamuua na yeye.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio maana unakuta tunatakiwa especially sisi ambao tuna mwanga wa Mungu kwamba maneno yetu ya align na Mungu au Biblia inasema nini.
Mm. Mm. Na na Mungu anavyosema pia. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nothing wrong kumhamasisha mwanamme wako au mumeo kuvifanya vitu vizuri, ndio kama ehe, ndio kama ile ni kutumia hekima, hata namna ya kuongea kwamba aisee, kuna kitu fulani au nimeona kitu fulani sehemu fulani, I believe we can do that or we can do it or you can do it.
Mm. Vikubwa na mm. Yeah. Mm.
Au sasa hivi una plani gani?
Mm.
Unafikiri unaweza tukafanyaje na sisi labda tukajaribu kufanya hiki hiki kinaweza katuletea pesa, lakini kwa vile nafikiri nature ya Waafrika wengi.
Mm. Lakini vyote hivyo Joy, pale pale tunarudi, isiwe yani your inspiration isiwe tamaa ya kutaka kuwa kama fulani, kwa sababu nimeona kitu kingine ambapo hapo hapo tutarudi kwenye kutamani.
Exactly.
Unakuta sasa kama especially sisi ambao tunaishi nje ya nchi, unakuta watu wengi na mimi mwenyewe binafsi tume experience hiyo pressure. Kila tukienda nyumbani zamani, mnajenga lini? Wana mtarudi, mkirudi huku alafu hamna nyumba, aibu sana. Sasa mimi namuuliza mme wangu, namwambia hivi, hawa wanajua sisi tunarudi lini? Umeona? Sasa kuna wakati mpaka na mwenyewe akawa amepata hiyo pressure kwamba anataka afanye kwa sababu watu wanamuuliza.
Mm,
Nikamwambia lakini wewe, hatuna mpango wa kurudi leo wala kesho. Umeona?
mm,
Kwa hiyo sisi tunafanya at our own space, at our own time.
mm,
We have our own time, we have our own goals. Siwezi kukaa Uingereza kama mkimbizi nakaa kwenye nyumba ya chumba kimoja kwa sababu najenga Tanzania. No way.
mhm.
Hapa maisha yangu lazima yaendelee, kwa sababu nilikuwa namuuliza hivi, hao wanaotupa pressure huko Tanzania wenyewe wana nyumba Ulaya? Hawana nyumba yao, si ndio iko kule na kule ndio wanakoishi yeye. Na sisi sasa tunaishi hapa, umeona?
I like that.
Na sisi tunaishi hapa, kwa nini tusitengeneze hapa, tuishi hapa vizuri, tuna furaha, tunakula tunachotaka.
Exactly.
Mi mambo ya kunianza kuniambia sijui tuanze kuhesabu sijui nini, I say mi katika vitu ambavyo sitaki kuhesabu ni chakula. Don't don't
Ngoja nikwambie kitu kimoja, Rebeka, umesema hiyo point umenifurahisha. Ni kweli watu wengi wanakuwa wanaangalia life kutokana na life ya watu wengine, na mtu anataka kujikompea kutokana na mtu mwingine kwenye so many things, na unakuta wana allow pressure, na hiyo pressure ukiangalia pressure inaingia ndani, inaanza kucreate nini?
eh, mm, ehe, mhm, mm,
Stress.
mhm,
Na stress ikiingia kwa mmoja wenu au kwa nyote wawili, ndio kule kama kwenye episode zilizopita tumeongea, watu wanaanza kupata vichaa au matatizo ya nini, wanasema afya ya akili, eh?
Magonjwa, mhm.
Afya.
Afya ya akili na afya ya mwili vile vile inatetereka.
Mm. Exactly.
Mm.
Sasa basi, kikubwa ni kwamba ili usiweze kutamani mali ya mtu mwingine, unatakiwa kujitambua na kujua wewe ni nani na maisha yako umepanga nini.
Yes. Ni yapi? Mm.
Mimi sipendi kabisa, yani nilifika sehemu nikasema not because mtu fulani anafanya kitu fulani na mimi nikimbie nifanye, lakini unajua vitu vingine huwezi kufika sehemu ukavikubali kwa akili yako, inabidi Mungu akusaidie pale.
Mhm.
Ndio unapofika unamwambia Mungu, hebu nisaidie mimi, kusudi lako lang, yani kusudi lako kwangu kwenye maisha yangu ni nini?
Kabisa. Mm.
Tatizo ni kwamba unakuja kukuta mtu hujui.
Mm.
Ni kweli Mungu ametokea fumbo kwamba hujui utakufa lini, hujui utaishi vipi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unakuja kukuta hata mimi nimewaona watu, kuna rafiki yangu ambaye wamejenga nyumba kubwa sana huko Ghana.
Mm.
Okay, walivyoanza kujenga wakaja wakaniletea, ni mke na mume, wakaja wakasema, hebu angalia, ndio tumeanza sijui nini nini. Mi nikamwambia jamani, ongereni, is a big good thing, lakini naomba niwaulize kule Ghana wako kina nani? Thinking kwamba kuna wazazi, kwa sababu ukifanya kitu kizuri akakaa mzazi wako au akakaa mtu ambaye kwako ni muhimu, kama ungekuwa umeacha mke nyumbani au mke yuko hapa ukawa umeacha mume nyumbani au vice versa, yeah? I can understand, lakini unakuta wao wote na watoto wao wako hapa. Sasa mi nikawauliza, hiyo nyumba kubwa mnayoijenga mnaijenga kwa ajili ya nani? Majibu hayo hayo, ah, Hatuwezi kurudi sisi watu wakatudharau kwamba tumekaa Ulaya miaka mingapi, tunarudi nini?
Umeona?
Guess what? Hiyo ilikuwa kama 5 6 years ago. Recently wamerudi wananiambia yani, tuna regret. Kwanza tumespend a lot of money, alafu hatuna hata mtu wa kukaa kule, kwa sababu wazazi wa huyu wote walishakufa na wazazi wangu mimi walishakufa, watoto wetu ndio wako Ulaya, hata they don't think of going back.
Walishakufa.
Mi nikasema tatizo ambalo sisi hatulijui, especially sisi wa Afrika, tunapenda sana kuishi double star, yani double life, double life.
Double, double life, double life yani.
Na sasa ukianza kuishi double life unaingiza spirit of fear. Hatukatai kusema kwamba kuna watu wengine ambao wanakuwa wameenda labda wamekuja huku kwa mfano kwa masomo, ukijua unarudi nyumbani, of course then wewe utatakiwa kujitahidi ule vizuri, lakini akili yako hiyo wapi? Nyumbani, kama unajua kabisa unarudi, okay, iwe Afrika.
Bongo. Mm, nyumbani.
Na wewe ambaye unakuwa unajua kwamba umekuja kureside huku, yani umekuja kuhamia, umekaa. Mimi napendaga sana ule mstari ambao unasema hivi, popote mnapokanyaga nimewapa.
Mimi nimewapa. Mm.
Kwa hiyo kama Mungu amekupa wewe Marekani, Mungu amekupa wewe Uingereza, Mungu amekupa wewe China au wapi au Kenya au Zambia, then ulipokanyaga, kama unajua kwamba sio hapana muda fulani utarudi, then ni bora kumwomba Mungu akupe wisdom ya kujua nini cha kufanya, kwa sababu kutokana na
Kenya, Zambia, kokote. Hapa ndipo pangu. Mm. Joy, hapo naomba nikuingilie kwa sababu nakumbuka mimi binafsi ilinikuta. Kuna wakati ambapo nilikuwa nikienda Tanzania naangalia wale watu ambao nimesoma nao, nawaona madirekta, manini, machifu accountant wa makampuni wanakupeleka majumbani mwao, unasema eh, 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 acha nianze kupata kihoro cha kurudi nyumbani. Unajua kihoro, kihoro, nakwambia, nimeng'ang'ania mimi narudi nyumbani, sina nini na nilishaenda nikakaa 6 months nikarudi, kaenda tena 6 months nikarudi, kihoro.
mm,
Nakumbuka hata wakati tumeanza kuomba bado nilikuwa nakwambia Joy, mimi nataka tu niende nyumbani, na wakati huo ndio nimekuwa diagnosed naumwa, lakini bado eti nilikuwa na tumaini la kusema narudi nyumbani, nataka kurudi nyumbani, mimi hapa sioni kama ndio profession yangu, sipati kazi ambayo ni level yangu, naangalia kule nyumbani watu wanapata nani, naangalia watu.
kwa sababu ulikuwa unaangalia wengine.
Nakumbuka tukaanza kuomba na mimi mwenyewe nikaomba nikafunga na kuomba, na Joy alinifundisha kitu, akaniambia hivi, mwambie Mungu kama hicho kitu sio mpango wa Mungu, Mungu akiondoe. Jamani, Mungu alifanya, Mungu akaondoa. Yaani kuna siku nililala nikaoteshwa ndoto, nikaonyeshwa kwamba I will be in UK kwa miaka kadhaa wa kadhaa, siwezi kuisema, lakini I know kwamba kusudi la Mungu ni mimi kuwa Uingereza katika miaka hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ni kusudi la Mungu, sasa hivi yani I am so happy to go home 2 weeks, 3 weeks, one month, I'm coming back. Yani hata nikienda si wazi kwamba hapa ndio kwangu, najua kwangu ni wapi, ni Uingereza. Kwa hiyo ni nini tunajaribu kuambieni kweli, we need kukaa kwenye mpango wa Mungu. Yaani ukikaa kwenye mpango wa Mungu hutakosea. Yaani kihorohoro cha kusema sijui niko Bongo sijui kuna wengine kweli mko UK, mnaweza kuwa unalazimisha kuwa UK, then na wewe ukimwomba Mungu, Mungu atakwambia hapa sio kwako, tengeneza nyumbani haraka, utatengeneza.
Kabisa, kabisa, yeah.
Mm.
Unajua kitu kikubwa Rebeka, kama tulivyoanza kwa kuongea kwamba hii mitandao ya jamii na hii mtu kujua kwamba anaweza akagogo tu pap pap pap, akaingia YouTube akaingia nini, akaona watu wanaishi vipi, inaponza watu.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza,
Na hizi reality show, hata tukiangalia reality show kwenye TV, we jamani, wale ndio wanaishi hivi kina nani, wakati kina Kim Kardashian na nani wanaishi, si tuko tunawatamani, kumbe sasa hivi siri zimetoka.
yeah, umeona, na ndio maana mimi nilikuwa najiuliza hivi, hata kama unapoanza kumtamani mtu mwenye pesa au mtu kama au masuperstar, especially watoto wetu ambao ni wa miaka hii, wengi wanapenda sana kunini, kutamani masuperstar au watu ambao wana majina.
Mambo ya aibu. Mm. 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 Mm.
Lakini hivi haujaona Rebeka, wenye majina wengi ndio wenye matatizo, wengi ndio ndoa zimekwisha, wengi ndio wamejiua, wengi ndio wameuana.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo kikubwa tunajaribu kusema hivi, kwanza maisha ya mtandaoni sio maisha
Ni kweli, ndio maana yanaitwa maisha ya social media.
mengi, ni fake.
Mm. Fake.
Yeah, ni fake life. Kwa hiyo ukikuta wewe ndio umejiingiza kwenye social media na kila anayekwambia hivi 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 unafuatilia, utachanganyikiwa.
Mm. Kila kitu unakiamini. Unajua mtoto wangu alikuwaga anasemaje? Mtoto wangu mwanzoni mwanzoni mitandao ilivyoanza, kwa hiyo mimi nikiona picha mtu amependeza, yani najua vile ndivyo alivyo. Akaambia, "Mam, you are so gullible, you need to get out of social media."
Umeona? Kuna wengine sasa ndio wana zile kwamba anaweza akanunua gari mwenyewe alafu akalebo "thank you hubby" au "thank you baby."
Eh, ehe, na wewe unaamini una
Kwa hiyo wewe unarudi sasa kwa huyo bebi wako, sijui ndo bebi au ndo babu.
eh,
Haya, unaanza kugomba, fulani kanunuliwa gari, ona nini.
mm, eh, u-
Haya maisha sio, umeona?
Na kweli mimi nimeshaona watu wanaonunua wenyewe. Kuna mtu namfahamu kabisa 100% anatoaga vitu, yani kama mimi naweza kuja kwako Joyce, nikachukua gari yako au nyumba yako nikapiga picha, au kila siku kama hivi tunavyokuwa mtandaoni. Mimi nikiwa mtandaoni kwenye Instagram nakuja kwako ndo napiga napiga napiga, yeye kwake hujawahi kuona, yani hamna hata mtu anajua nakaa wapi. Lakini sasa wasiomjua walioko Tanzania si wanatamani, wanasema jamani, na mimi nikienda Ulaya ningekuwa kama vile.
Mm. Yeah.
Ndio maana ndio maana Waswahili wanasema sio kila king'aacho ni dhahabu.
Maisha ndio haya, ni dhahabu. Mm.
Mm-hmm.
Kwa hiyo ni kweli, yaani kama neno la Mungu lilivyosema, usitamani kitu cha mtu.
Ni kweli. Mm,
Rather mbariki. Kama unamwona mtu anaishi vizuri, sema tu kwamba Mungu, ni bora kumwambia Mungu hivi, Mungu, jinsi kama ulivyombariki fulani ninavyoona mimi, kama ni wewe Mungu, basi na mimi usinipite.
mm.
Si kuna ule wimbo wa usinipite Mwokozi? Kwa nini watu wasiimbe basi Mungu asimpite?
Usinipite Mwokozi. Eh, eh.
Lakini na kwenyewe ukiimba kwa nia mbaya
Unapozuru wengine unizuru na mimi. Mm,
usinipite.
mm,
Lakini kama ukiimba kwa nia mbaya kwamba na mimi nataka tu niwe kama fulani, na mimi niwe kama tu fulani, utakosa mbingu, kwa sababu penye tamaa ndipo shida zinaanzia.
mm, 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 mm.
Niliona mimi kuna wakati niko sehemu fulani kazini, kulikuwa na kijana mmoja ambaye yeye alikuwa anafanya tu kuangalia masuperstar, anasema mimi nawaza kwa nini Jay-Z mbaya namna ile kampata Beyonce?
Ah, umenichekesha.
Eh, wa, wasije wakasikia Kiswahili wakanisuu.
Watoto wangu watoto wangu watoto wangu walikuwaga na wenyewe walikuwaga wanampenda Beyonce hivyo hivyo.
Lakini
Na watu wengi walikuwa wanapenda Beyonce wanamchukia Jay-Z.
ya unaona, kwa hiyo na yeye akawa kila akiona mtu ambaye yuko kama Beyonce anasema mimi nitamtafuta mtu kama Beyonce.
Eh,
Lakini at that time alikuwa na rafiki mmoja kazini ambaye tulikuwa tunamwambia ah, sasa huyo fulani tukamwambie kwamba unatafuta Beyonce.
eh. Mm.
Unajua anasema nini? Anasema ah, yuko tu hapo, lakini mimi akili yangu natafuta mtu kama Beyonce. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ni tamaa, amemtamani tu.
Ni tamaa. Mm.
Umeona?
Alafu nadhani kitu kingine cha kutamani ambacho kinatufanya kwa nini kinakuwa sio kizuri? Kwa sababu kinakufanya usiangalie baraka nyingine ambazo Mungu tayari ameshakupa. Wewe una concentrate kwenye kile kitu.
Exactly.
Kwa mfano, mimi kwa mfano binafsi naweza nikasema unaweza ukatamani maisha yangu, lakini je, mizigo nilionayo katika maisha yangu wewe unaweza kuyabeba? Ehe. Kwa sababu hujui mimi, unaweza ukaniona hapa barabarani nikipita mwenyewe, mtu anasema eh, yule dada jamani, kumbe yule dada usiku halali.
Ndio, yani ndio hapo mm. Mke wa dokta.
Utaweza. Kwa hiyo ndio hicho, ndio maana Mungu anatuambia hivyo.
Mm.
Mm, mm.
Tatizo ni kwamba hakuna kitu kibaya kama kuangalia maisha ya mtu, acha yawe inspiration, kusema kwamba okay, tuna learn through people, na kuna vitu vingine ambavyo kweli vinakuja tunaviona tunajifunza, lakini isiwe kwamba sasa kwa vile yule amepata ukaanza kuingia, kwa sababu baada ya kuanza kutamani unaingia wivu, baada ya kuingia wivu unaingia spirit ya wivu, ya wizi.
Ehe. Mm, mm, mm. Wivu, uchungu. Mm, mhm.
Kama sio wizi, ndio kama ni mwanamke utawaza vingine. Nakumbuka kipindi amekuja manani manywele haya sijui Brazilian sijui kitu gani, kulikuwa kuna kila mtu unamwona na nini au mimi mume wangu lazima ninunulie Brazilian. Brazilian ziligombanisha watu, nyumba nyingi ziliharibika kwa sababu tu ya kitu ambacho hakina, yani vitu vinapita.
Eh,
Na tatizo ujue Mungu alivyo Mungu alivyofanya ulimwengu ulivyo, Rebeka, chochote ambacho mtu unaweza ukakitamani, unajua leo kikishafika ni vanity, yani kikishafika hakina maana tena, ukishakipata kimekwisha.
vitu vinapita leo, kikishafika kikifika kikikaa siku mbili ukishakipata eh. Eh.
Na kuna maisha fulani ambayo mtu unaweza
Kwa sababu hata hao watu ambao sei wanapendana, unawaona wanapendana, unaona nini, sei hawa act. Unaweza ukamkuta huyo aliyoko mmoja wapo hapo anachukia hiyo hali, anaweza. Mimi nimeshamsikiaga mtu anasema, jamani, mimi jamani, huyu mwanaume apunguza haya mapenzi, yaani mimi haya mapenzi yameshakuwa kero.
yani utashangaa. Mi nakwambia, ngoja nikwambie, mimi bado sijawa nani, sija qualify kuwa wanaita nani,
Mm, kungwi.
kungwi au kuwa coach, life coach, sija qualify, lakini kwa kitu kidogo ambacho nafikiri kwamba ni Mungu ambacho ananipa, Nimepata tuseme neema ya kukutana na a lot of married couples ambao mimi labda na admire sana tu kwa kuona kwamba maybe they have very good life, lakini the moment tunaanza kuongea nao au unaongea na one side, si ndio unapata shock mpaka unawaza kwamba what kind of life is this?
Right, life coach. Mm, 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 mm.
Unaona, kwa sababu ile ambayo unaweza kukuta unaidisplay nje sio ile ambayo ni real.
Yeah, yeah.
Unakuta ndo maana usitamani mtu mke na mume eti wako vile. Sasa sisi ambao tunasali kwenye makanisa wa Nigeria, wale watu wanajuaga kuvaa sare sare bwana, lakini wakiwa na sare zao bado unasikia wanavyogombana. Kuna mmoja mwisho nikaenda kumuuliza, jamani, mbona nyie kila siku? Akasema ni kwa sababu huelewi language. Ungeelewa lugha ungejua kwamba leo nilikuwa nimefika mwisho, I just wanted to walk out from my marriage. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho kiko ndani.
Na hapo wamekuja kanisani wamevaa sare,
Wamevaa sare hizo na zenyewe zilikuwa zangu, bingwa akaja akakwapua.
sare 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 maua.
Lakini kwa kusema ukweli, mimi naweza kukumaliza kwa kusema hivi, kama ni vitu vizuri jamani, mnaweza mkajifunza mkavifanya kwenye maisha, kwa sababu tatizo la kusema kwamba unamwonyesha mwenzako unampenda au humpendi, wote tuna vitu tofauti ambavyo vinaweza vikakufanya mimi nikahisi huyu mwenzangu ananipenda au ananijali, lakini vingine vinaweza vikawa ni vya watu wengine.
Mm, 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 mm.
Ndio yale mambo ya oh, kila siku fulani analetewa maua na wewe unataka maua, wapi na wapi. Kwa mfano mimi na wewe na Rebeka, interest zetu ni tofauti.
Wapi na wapi? Eh, mi maua bwana, yani wala hata nikiyaona hapo, yani kwanza yananisumbua,
Mimi niko, ni, mimi kwa kusema ukweli I value flowers.
nianze kutafuta vesi, sijui nianze kuweka maji, sijui mara yamekufa.
Unaona usumbufu.
Ah, ya usumbufu wa nini bwana, we nipe cash ya cash hapa au nunua viatu, mi nikuelewe.
Mimi napenda maua sana, kwa hiyo hapa ni message sent kwa ambaye anajijua kwamba anahitaji kuleta maua au maua yako due, I don't mind.
Eh.
Umeona, lakini kikubwa jamani, usitamani maisha ya mtu kwa sababu hujui maisha mengi ni fake.
Mm, mhm,
Alafu kwa sisi tena, kwa watoto kama wa kike, kabla hatujamaliza, imekuwa ndefu, wengi wanaazima hata nguo za watu.
mm. Na sio feki tu, vinaweza kuwa vitu watu walivyovipata. Exactly, amevipata vipi?
Kuna wengine, yeah, mimi namjua msichana ambaye alikuwa, unajua England hapa kuna sheria kwamba unaweza ukanunua kitu alafu ukakirudisha within how long?
Niko mm. Yeah, we, yeah, 28 days, 28.
21 days. Kwa hiyo yule msichana alichokuwa anafanya, anaenda anachukua nguo ya bei sana ambayo watu wote wanaona labda ni jina kubwa, ananunua, anafika nyumbani, anavaa, anatafuta mtu anampiga picha, tena anapiga sehemu posh, anaweza hata kaiweka lebo ndani, akaenda akala sehemu posh, akaonekana amekula sehemu ya maana, akarudi akarudishia ile lebo vizuri, akairudisha nguo. Anapoirudisha anachukua hivyo hivyo. Kwa hiyo kulikuwa kuna msichana mwingine ambaye yeye alikuwa anamwangalia, anamfuatia yule, akaenda kugombana na kipindi hicho alikuwa ni mchumba, na it was good for that man kwa sababu alijua kwamba huyu mwanamke atakuja kumletea shida. Kila akienda, oh, unamuona mchumba wa fulani, yaona anavyomnunulia, anampa nguo, anunui nguo hizi za cheap cheap. Uzuri ama ubaya, teknoloji hizi zimeshaanza kuonyesha watu kwamba hata nguo gani, kuna nguo zingine za si wanaita nini,
Mm, mm. Zile za kukodi, kuna zile nguo za kukodi, vintage,
acha za kukodi, wanaita nini, za hizi nguo za macelebrity celebrity zinaitwaje? Eh, designer.
designer.
Thank you.
Mm,
Kwamba mtu anaona huyu amevaa designer na watoto wanajua, mtu anaweza kaangalia kaambia "Ah, ile feki, ile original, ile nini."
mm.
Lakini kikubwa ni kwamba utaweza kwa kutamani maisha ya mtu mwingine utaharibu maisha yako.
Ukamkosea Mungu, hata kumkosea Mungu, kwa sababu unaweza kukuta
Yaani hiyo ni definitely, ukimkosea mwanadamu ina maana umemkosea na Mungu.
umemkosea Mungu kwa sababu unawakuta wengine kama katika hii nchi ambao kuna miji ambayo unaweza ukawakuta watu wanaishi maisha extravagant and you are like wow, na mtu anaenda anafanya tu hizi kazi za kawaida, hana hata profession job, lakini na mwingine part time, anafanya part time masaa 14 15. Ndugu yangu, mi nakumbuka nani, mume wangu mwanzoni mwanzoni, ehe, mume wangu alikuwa anasema hawa watu, mi nafanya kazi ngumu, nafanya nini, hawa watu wanafanya kazi part time, unawasikia huko wakiweka mipita ya mijumba yao huko hapa Tanzania huko nini.
Anaishi vizuri kuliko.
Wenzako wengine ni manani wale wanaobeba wanaitwaga wanabeba hela, wanabeba madawa ya kulevya wanapeleka huko Italy, Spain, wengine wanabeba hela. Kuna wengine nasikia wanabeba tu hela, Wenyewe kazi yao ni kuingia kwenye ndege, na kila siku namuona kapiga picha yuko kwenye ndege. E, niko holiday.
Kuna wale ehe, na kuna wale ambao unawakuta wanasafiri kila siku.
Holiday gani? Holiday gani? Mm. Kila siku.
Wewe huwezi kujua yule mtu kwa nini anasafiri kila siku masafa marefu, labda ndio anabeba hela au anafanya kazi ambazo sizo au dawa.
Eh. Mm. Mm. Au dawa. Mm.
Na wewe kwa kukaa unaona na mimi nataka mtu wangu awe kama yule. Kwa nini?
Eh. Mm.
Ni shetani tu anakuwa anaziba ufahamu, na mpaka sasa upate yule mtu ambaye naye anasafiri kila siku alafu umuone akishakaa ndani, ndio utaijua reality kwamba kumbe alikuwa alikuwa anatumwa.
Mm. Mm. Eh. Eh. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kikubwa jamani, japo tunaongea tunacheka, lakini Biblia imetukataza kutoka kwenye Kutoka kwamba usitamani chochote alicho nacho mtu, ni dhambi na sio vizuri, na kuacha tu kwamba ni dhambi kwa Mungu, pia inaweza kakuharibia maisha yako ambayo ulikuwa Mungu ameshakubariki au Mungu alikuwa amekuandalia mbele.
Mhm. Mm. Chonacho mwenzako. Mm. Mm. Ambayo ni ya sasa hivi. Mm.
Kwa hiyo tuzidi kumfuata Mungu na tuzidi kuangalia kwamba destiny zetu ambazo tunazo, kila ambacho Mungu amekupangia utakuwa nacho, utakuwa nacho tu.
Mm.
Huwa wanasema riziki ya mtu inaweza kuchelewa, lakini inafika.
Utakuwa nacho. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo ukijua kwamba bado uko kwenye mapito, usije ukaharibu hata kile kidogo ambacho umepewa. Kumbe hicho ulichonacho unaweza kuwa unaona wewe bado unahangaika, kumbe mwingine wa chini yako naye anakutamani.
Ambacho unacho. Mm.
Umeona?
Yeah. Na ndio ujue hapo uliposema nani na tumalizie hii kwamba unaweza ukamkuta mtu huwa wanasemaga mfano mzuri ni ndege.
Yeah.
Mtu akikuona unaenda naenda kupanda ndege, mtu anakutamani mwingine anasema na mimi siku moja ningepanda ndege. Lakini yule anayepanda ndege akikaa economy anasema yani siku moja nikipanda first class. Aliyoko first class anasema siku moja nikipanda business class. Yani wanadamu, that's how we are. We will never be satisfied on this battle.
At the end, at the end of the day wote wanafika time hiyo hiyo.
E, na mi nasemaga jamani, pamoja na kuwa huku tumerundikana tumekaa, lakini tukifika ndege ikianguka kuna mtu anayepona.
Uwe umeandika, uwe Mungu amekuandikia kitu, uwe hujamaliza kitu cha kufanya.
Sizungumzie Mungu amekuandikia, it doesn't matter umekaa which class. Eh, Mungu mm,
Japokuwa of course ni vizuri, mimi nachosema in life, wewe mwenyewe ujijue kwamba una aim kufika wapi, yeah?
yes.
Kwa mfano kama mimi nasema nimeshapanda panda hizi ndege kweli, Rebeka, next nitalipa business, wala sitaki kuhangaika na first class kwanza, nitakwenda business ili nione wale ma business people wenzangu wanafaidi nini, lakini unaweza ukakuta kule ndio wako lonely, eh?
Mm. Wale wanafaidi nini? Wale wanafaidi nini?
Kwa sababu si lazima unakuwa uko mtu peke yako peke yako,
Eh, kwa sababu kila mtu na yake. Eh, kule ndio hivyo. Kule ngoja nikwambie, mimi kuna mtu namfahamu very good, very good relative. Kwa sababu kule sasa si wanajuana. Yeye alikuwa kule, akiwa kule akakutana hata watu wa makazini, yeye alikuwa mtu wa kazini.
wafanyabiashara wenyewe
Alivyofika kule akakutana na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kule. Sasa kwa sababu walishai kukutanaga kwenye mikutano nayo ya Umoja wa Mataifa kule, akaongea naye, akampa position Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo sasa nikienda mimi hata CV yangu, yani naenda kupoteza tu muda, kwa sababu wale wengine pale wanajuana,
wa kupoteza time, hamna naye kujua. Anyway, mimi shida sio nini, mimi bwana, au walio wakubwa walio wa nini, mimi target yangu ni moja tu kwamba kwa nini mtu akalipe pesa nyingi?
ndio utakuwa lonely, labda uende na Melissa. Eh?
Najua ni kwa sababu anazo. Kwa nini mtu akalipe pesa nyingi sana vile eti amekaa kule, kuna nini?
Mm.
Ngoja nikapaona
Wanapewa special treatment.
ile ni special treatment, yeah? Na mimi nataka nikaione.
Mi bwana, mi, mi first class nayo nani nayoiangalia sasa hivi bwana, first, sema ndio hivyo bwana, hebu tuchangamke first class, twende mbinguni bwana, twende tukakae kule mbele mbele, ehe,
That is the other thing, na ndio maana unaambiwa usiusumbukie ulimwengu na wala usisumbukie kesho, kwa sababu hujui kesho itazaa nini.
ya ulimwengu. Mm. Mhm.
Hayo ni maneno ya Biblia, lakini bado Biblia inakwambia occupy till I come.
Mhm. Amen.
Kwa hiyo kwa mazuri ambayo unaweza ukayafanya, mwombe Mungu akusaidie ufanye katika njia nzuri, kwa uhakika, kwa uzuri, sio ile kufanya kitu kwa sababu tu fulani amefanya na mimi niige.
Yes. Mm.
Mungu awabariki sana na kabla tujafunga kabisa, tuseme hivi, tujifunze kuridhika na kile ambacho Mungu ametupa, kwa sababu ukiwa contented au content, yeah, huwezi kumtamani mtu, huwezi kutamani kitu fulani, kwa sababu hata ukishakipata, narudia kusema, hicho unachokitamani ukikipata kinakuwa valueless.
Mhm. Sana. Kabisa. Kabisa. Yeah. Mm. Mm.
I'm telling you the truth.
Mm. Mhm.
Kila unachokipata utasema nataka pesa. When you get a certain amount of money you will need more, kwa sababu ile uliokuwa unafikiria kwamba nikiitwa milionea itatosha, utakuwa worried.
Mm.
Ukishafika, ukishakuwa na millions tu, Unaanza kupanic, nataka billions, na unaambiwa hakuna kinachoweza kumshibisha mwanadamu.
Utataka billions.
Kwa nini? Kwa sababu tumeumbiwa eternity in our heart. Kwa hiyo chochote ambacho unakipata leo, ndio maana unaweza kusema, oh, jamani, mimi nakaa huku. Ukishakaa huku, sisi ambao tulikuwa tunasema kwamba okay, namshukuru Mungu sana kunileta Uingereza. Ya, ni kweli siwezi kusema is nothing kwa sababu na compare na Afrika, bado naweza nikasema yes, I really thank God to bring me here. Lakini ukiangalia sana kwa mtu ambaye kuja kutaka kusema ukweli, naweza nikasema tulioko huku mara nyingine tuna worry more. Kuna vitu ambavyo tuna worry more, not in everything. Kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tuna worry more. Kuna kipindi unapata shida ambayo unategemea ungekuwa na ndugu zako karibu, hawapo. Unaona? Kwa hiyo Mungu alivyotengeneza ni bado ili mwanadamu tufike sehemu tuwe na ile vacuum ya kumtegemea Mungu tu, kwamba utakuwa Uingereza lakini kimetokea cha kutokea, ndio hapo, unless unless uwe umesikiliza ile clip yetu au episode yetu iliyopita ambayo nafikiri ni 40 au 41 ya kuwa na watu, kwa sababu kama huna watu ya bado una Uingereza, kuwa Uingereza haikusaidii.
Amtegemee Mungu. Na kumtafuta. Ndio uanze tena kuanza kufikiria ya kuwa na watu.
Kwa hiyo kikubwa jamani, usitamani mtu, usitamani oh, yule yuko Marekani miaka 20 and so what. Unaweza ukafika kule ukakuta hana lolote, hana chochote. Umeelewa? Wewe unamwona tu anapopozi kwenye gari, kumbe mwenzako Marekani kuwa na gari ni lazima.
Au tunavyorudi kutoka Tanzania, tunavyokuja Tanzania holiday, ile ni holiday, yani tumeshajikusanya. Yani kama mimi holiday nyingine labda hapa mwisho wa mwaka, yani mara ya mwisho nimeenda mwaka jana, kwa hiyo huu mwaka najikusanya, naenda nanunua nguo zangu za kwenda nazo Bongo.
Yeah,
Kwa hiyo nikifika nimependeza, nimefanya nini, na wewe unasema anakutamani, kumbe mwenzako bwana, nimesave ile mbaya.
umeona mtu anakutamani, yani Rebeka, kwa nini usinibebe? Eh, umeona? Kwa hiyo kwa kusema kweli, hebu tumtegemee Mungu, tusitegemee akili zetu na tusitamani chochote alichonacho mtu.
Mtegemee Mungu.
Rather kichenji kwa kusema kila unachokiona kwa mtu kama ni kizuri, akuinspire tu na ufikirie.
Mtu.
Ukiona kwamba huna jinsi ya kukipata, don't worry yourself. Don't worry yourself. Ndio maana nimependa mstari uliosema usitamani mpaka ng'ombe, usitamani mpaka punda, usitamani mpaka nini, alafu ikaishia usitamani chochote mpaka mjakazi.
That is that is it. Mpaka mjakazi, fikiria mjakazi na kule Bongo, kule Bongo, jamani, yule ana msichana mzuri wa kazi, kumbe hatutakiwi kuwatamani eh.
Hutaki kutamani chochote. Mungu awabariki sana.
Mungu awabariki jamani. Tumeenjoy sana hii episode. Mungu awabariki, msiache kusubscribe, nasema kusubscribe, kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Tutaonana tena katika episode nyingine. Muwe salama.
Amen.
Amen.